Well, Zarina Hassan ameshangaza watu kupitia Instagram page yake baada ya kuposti picha akiwa ndani ya joho ama muonekano wake amevaa lile joho ambalo mara nyingi sana tumezoea kuona wale wahitimu wa chuo labda ama college ndo anakuwa anavaa, kwa maana ya kwamba wanakuwa wamegraduate masomo yao. Lakini sasa ameshangaza watu kwa namna ya kwamba yeye Zarina Hassan tunavyomfahamu na maisha yake ya mtandao hajawahi hata siku moja kutuambia kwamba alikuwa anasoma au ni vipi, ila tunachojua tu ni kwamba yeye ni CEO wa iko chuo cha Brooklyn ambacho alimwachia urithi marehemu mume wake Ivan. Sasa ni kitu ambacho kila mmoja anajiuliza maswali kwamba kama alikuwa anasoma alikuwa anaenda saa ngapi shuleni ama alikuwa anaenda saa ngapi chuo, kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mara nyingi sana na ni mtu wa kuexpose sana maisha yake mitandaoni, lakini hatujawahi kugundua hilo jambo. Leo hii tunamuona yuko ndani ya joho na the way alivyoandika, na lakini pia hata replies ama comment za wengi sana, the way walivyo comment, unaona kabisa kwamba huenda kweli amegraduate, lakini ndo hivyo, kila mmoja anakuwa na maswali. Haikuishia hapo, Juma Lokole naye kama unavyofahamu si mtu wa kunyamaza, na mara nyingi sana huwa ana utani na Zarina au ni mtu ambaye anapenda sana kumzungumzia. Kwa hiyo naye kuna jambo ambalo ameliandika kuhusiana na hiyo picha ama muonekano wa Zarina siku hii ya leo. Niko hapa kwa ajili ya kukushirikisha mawili matatu kuhusiana na hilo, lakini kabla sijaendelea mbele nikukumbushe tu kama huja subscribe channel hii fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele pia utaibofya. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia na endelea kushare na kulike pia. Mimi hapa ni Mary Joseph, karibu. Of course hii pia ni miongoni mwa issue ambayo nimeona ina mapokezi kidogo huko Instagram, kwamba watu nao wameshangazwa kwa sababu the way tunavyomfahamu Zari, haya mambo kidogo yamekuwa ni mapya na kila mmoja amesema lake baada ya hilo. Hope Zarina mwenyewe ndo ana majibu, ama wale watu wa karibu zaidi wanamfahamu Zarina Hassan zaidi ndo watakuwa na majibu kwamba imekuwaje Zarina ameonekana kwenye muonekano huu. Lakini pale juu location inasoma kwamba Brooklyn City College Polokwane Campus. Ina maana ni iko Brooklyn City College, ndio hiyo college ambaye yeye ni kama CEO, na mara nyingi sana hata kwenye picha zake huwa tunaona yuko ofisini, ina maana ni yuko pale chuoni yeye around kila siku anakuwa anaenda, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo huwa anajishughulisha navyo, na kila siku namuona Zarina Hassan akitaka kwenda ofisini lazima kupostie picha na mambo mengine kama hayo, na issue zake nyingi zinajulikana, na ndio maana kimekuwa ni kama jambo geni ama surprise. Watu wanakuwa wanajiuliza sana kwamba how come Zari ulikuwa unaenda saa ngapi chuo? Unaona, sasa alivyopost hiyo picha ndani ya joho, then akaandika it's just a matter of time, don't quiet. Yani anasema kwamba ni jambo la muda tu, usinyamaze ama usipoe. Yani ni kila kitu ni muda. Sasa ukiangalia ujumbe wake na the way alivyovaa ni vitu ambavyo vinashabiana. Kwa maana ya kwamba hata wale ambao wana graduate huwa wanamshukuru Mungu kwa namna zao kwamba halikuwa ni jambo rahisi na ni muda tu ambao umekamilika, tunahitimu, tunaendelea kufanya mambo mengine. Na ndio maana hapa Zari akaandika it's just a matter of time, yani ni swala la muda tu. Kwa hiyo labda alikuwa anasoma kwa muda wa kuhitimu umefika, labda ndo hivyo, na ndio maana anatutia moyo wengine kwamba ni swala la muda tu, kwa hiyo usipoe wala usinyamaze, endelea kufanya mambo yako ama ni vipi. Lakini ukiangalia kwenye upande wa comments, watu wengi sana wame comment, japokuwa Zarina Hassan haja reply. Bora hata ange reply tungeona kabisa kwamba reply zake kweli zinadhihirisha kwamba ile jambo ni la kweli ama lina ukweli kiasi gani ama lina uongo kiasi gani. Baada ya kuposti hivyo nikamwona Muna Love amecomment akasema, bosi, Mungu azidi kukupandisha viwango vya juu, nipate kazi kila siku. Umewamba sana. Unajua Muna Love mara nyingi sana huwa ana comment kwa Zarina, huenda ni watu ambao wana kaurafiki kidogo, kwa maana kwamba hapa sielewi amemaanisha kitu gani, lakini amemuita bosi alafu anazidi kumwombea heri kwamba Mwenyezi Mungu azidi kumpandisha viwango. Sasa viwango ina maana hapo alipo, ina maana ni kuna kitu amevuka, yani tuseme kuna level nyingine hapo ambayo amepanda. Unajua huu ujumbe wa Muna Love ukiufikiria. Anyway, kuna wengine ambao wameweka tu viemoji vya fire na kunyosha mikono juu. Kuna mwingine akaandika hivyo, then akaandika boss. Huyu hapa mwingine akasema boss mama, yes. Huyu hapa mwingine akasema congratulations mama, na ni watu wakubwa tu, ni mastaa kutoka nchi nyingine huko wanaomfahamu Zari. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huenda kweli kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, sisi hatuelewi.
Unaona, kuna mwingine akamwambia I love you. Huyu hapa anasema brave women from East African. Kuna mwingine akamwambia big congratulations boss. Congratulations ndo zilizozagaa hapa, kwa maana kwamba watu wanampongeza katika hatua hiyo ambayo amefikia, kwa sababu kama vile ambavyo tunaamini kwamba utakapo graduate ama unapomaliza masomo yako, hata kama wewe ni level certificate, diploma au standard 7, standard 6 or whatever, huwa ni umevuka, yani kuna kitu ambacho umekivuka unaenda kwenye daraja lingine. Kwa hiyo ndio maana nampa hongera pasi na kujua kwamba je, ni kweli amegraduate ama ni vipi, lakini tufahamu kwamba yeye ni kama ni mkuu wa chuo pale. Ina maana when it comes to the graduation, labda watu wana graduate, ndio maana unaona hata mheshimiwa rais akienda katika zile mahafali ama kugawa vyeti nini, anakuwa na yuko katika vazi la joho. Kwa hiyo ndivyo hata hawa wakuu wa chuo huwa wanavaaga hivyo kwa ajili ya kuwahitimisha wanafunzi wao, kuwagaia vyeti. Wengine ndo wamehisi hivyo, lakini wengine wamesema kwamba alikuwa anasoma. Kuna online classes kwa wale ambao wanauliza kwamba alikuwa anapata muda wapi wa kusoma wakati kuna yale madarasa ya online, kwamba mtu unaweza kumuona yupo kazini, kumbe at the same time anakuwa anajisomea. Kuna yale masomo ambayo sio lazima kila siku wewe uende chuo. Kama Juma Lokole naye ameposti akasema Zari kamaliza chuo jamani, sijui darasani alikuwa anaendaga saa ngapi. Yani anasema sijui darasani alikuwa anaenda saa ngapi. Na hii Zari kamaliza chuo jamani ameandika kwa herufi kubwa. Lakini Juma Lokole tumwamini sana, unajuaga vitu vyake vingi sana anavyozungumza ni katika hali ya utani. Naye amesema ana ushikaji mwingi sana na Zarina, japo kuna time wanakwazana lakini baadaye wanakuja wanapatana, then maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ndo maana hapa amemposti, huenda naye hajui kitu chochote kinachoendelea, ila swali analojiuliza ni kwamba sijui alikuwa anaenda saa ngapi. Ndo yale yale ambayo nimekwisha kukwambia maisha ya Zarina most, yani kwa wingi sana wengi wanafahamu kwa sababu amekuwa ni maisha ya mtandao. Ina maana hata kama lingekuwa ni swala la chuo basi tungejua, asingeweza kukaa kimya. Yani asingeweza kunyamaza kwa namna ambavyo watu wanamjua Zarina. Sasa baada ya Juma Lokole kuposti hivyo ama kuzungumza hivyo, wengi sana wamecomment hapo wakawa kama wanamjibu Juma. Huyu hapa akacomment akasema house girl kama house girl, si lazima mtu akae darasani ndo ujue alikuwa anasoma. Low life creature wewe. Yani anamwambia house girl kama house girl. Unakumbuka Zarina Hassan alishawahi kumuita Juma Lokole house girl. Kwa ndio maana hapa akamwambia hivi kwamba kusoma sio lazima ukae darasani. Mwingine akauliza ni chuo cha kudanga au ni nini? Huyu akamwambia unaweza somea online pia. Mwingine akacomment akasema akasema yeye ndiye CEO, alikuwa anawapa student wake vyeti. Juma uko nyuma sana hivi. Yeye anamwambia kwamba yeye ndio CEO ama ndiye mkurugenzi ama ndiye mkuu wa chuo. Kwa alikuwa anawapa wanafunzi wake ambao wamehitimu vyeti, ndio maana naye akawa kwenye vazi hilo. Huyu hapa akasema kwamba darasani alikuwa anaenda kipindi King Bae kamwacha. Jamani. Huyu hapa anasema head of school ndo wanavaa hivyo kwenye mahafali. Unaona namna ambavyo amejibu. Huyu hapa anasema kuna online studies, shida ni kukosa elimu, hauwezi elewa online studies ni nini. Huyu hapa akasema kwamba huyu hapa anasema chezi ya Zari wewe mwanamke wa shoka. Mwingine akacomment akasema nitamwambia bosi wako akufute kazi Juma. Hapa amenukuu yale maneno ya nani? Ya Zarina Hassan alishawahi kuzungumza issue kama hiyo kipindi kile Juma alivyokuwa anamwattack sana Zarina Hassan alivyokuja alivyosema yani huyu ubongo yake ni kama Ashaboko. Unaona Zarina Hassan alimwambia yeye ni house girl sijui ni nini mengi sana, akamwambia yeye ana uwezo hata kumwambia bosi wake amfute kazi ambaye ni Diamond Platnumz. Unaona kwa watu wanakuwa ni kwa kuwa amemzungumzia Zari, kwa hiyo wanakuwa wanakumbukia kwamba Zari alishawahi kumwambia hivi, ndio maana wanakuwa nao pia wanariposti. Huyu hapa anasema utajua ujui. Mwingine akacomment akasema King Bae wake ndio kamsomea, yeye kaenda kuhitimu tu. Huyu hapa akasema online classes, lakini wengine wakawa wanacheka sana. Huyu hapa anasema Juma kuna online classes. Mwingine akasema Juma achana na Zari wewe. Huyu anasema kwani mnaishi nyumba moja kaka, na mambo mengine kama kwa comment nyingi sana, lakini kila mmoja anajaribu kumuelewesha Juma kwamba kuna zile online classes, kwamba sio lazima mtu anaenda chuo. Lakini huyu hapa mwingine akacomment akasema kwani Jokate darasani alikuwa anaenda saa ngapi? Ushamba mzigo. Unafahamu siku za hivi karibuni pia Jokate pamoja na Paul Makonda walihitimu pia walikuwa wanapewa vyeti vyao vya mafunzo ya uongozi. Sasa na maswali mengi sana yalikuwa ni hivi hivi kwamba hawa wanasema wanachukua vyeti na maana wanahitimu. Je, chuo walikuwa wanaenda saa ngapi? Sababu tujai kumsikia yule Mkuu wa mkoa mstaafu Paul Makonda akisema anasoma. Even Jokate hatukuwahi kusikia wala kuona kwamba anasoma, lakini mwisho wa siku tukaona picha kwamba anagawa vyeti, hatujui amesoma muda gani, kwa miaka mingapi, hivyo tunaona tu kwamba amegraduate. Kwa hiyo kuna yale masomo ya kiutu uzima kwamba si lazima uende, unaendelea kutumikia taifa lako, unaendelea kutumikia nchi yako, unafanya kazi zako, lakini muda huo huo unakuwa unasoma, yapo madarasa ya namna hiyo. Kwa hiyo Zari ndicho kitu ambacho amewashangaza watu na kuwaweka kwenye maswali mengi sana baada ya kutokea kitu kama hiko, baada ya kuposti hiyo picha ikionekana yupo kwenye joho. Wewe mtazamo wako ni nini? Yani huenda unafahamu kwamba Zarina labda alikuwa anasoma ila sisi hatufahamu. Unaweza ukatuambia tukashirikishana mawili matatu kwenye uwanja wa comment. Usiogope, be free, sema tu comment ziwe za utaratibu. Anyway, utadrop comment yako niambia, lakini pia nikukumbushe, endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Sina la ziada.